Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media, kama ilivyo kazi yetu ni kukuletea kila updates inayotokea ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Mezani mwetu imetufikia taarifa mpya juu ya mwenendo wa ugonjwa wa korona Tanzania, ambapo tunajumuisha Tanzania bara na Tanzania visiwani. Taarifa hiyo mpya iliyotufikia kutoka Wizara ya Afya inatujuza kuwa watu waliopata maambukizi ya virusi vya korona nchini wameongezeka. Lakini pia vifo navyo vimeongezeka, ambapo tunaambiwa kuwa wapo watu waliopoteza maisha manyumbani kwao kwa ugonjwa huu wa korona. Kabla sijakupa taarifa kamili kwa undani zaidi, mtazamaji wangu, nitumie nafasi hii ndogo kukukumbusha usubscribe ili taarifa na habari zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Ikiwa leo ni Aprili 19, 2020, imetufikia taarifa mpya ya ongezeko la wagonjwa wa ugonjwa wa korona, lakini pia ongezeko la vifo vinavyotokana na ugonjwa wa korona nchini Tanzania. Kama unavyojua, ili Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itimie, tunajumuisha Tanzania bara na Tanzania visiwani, yaani Zanzibar na Unguja. Taarifa mpya ya ongezeko la wagonjwa na vifo iliyotufikia kutoka Wizara ya Afya Zanzibar imesema kuna ongezeko la wagonjwa 23 wa korona na kufanya idadi ya wagonjwa wa korona Zanzibar kufikia 58 kutoka 35. Kati ya wagonjwa wapya 21 ni raia wa Tanzania na wawili ni raia wa kigeni, mmoja raia wa Ufaransa, mwingine wa Cuba, na wote wanaishi Zanzibar. Wizara hiyo ya Afya Zanzibar imesema licha ya ongezeko la wagonjwa wapya wa korona 23 na kufanya wagonjwa wafikie 58, pia wagonjwa wawili kati ya wagonjwa wapya waliofariki nyumbani kabla ya kuchukuliwa vipimo na kufanya jumla ya wagonjwa waliofariki kwa korona Zanzibar kufikia watatu. Kutokana na ongezeko la wagonjwa wapya wa korona 23 kutoka Zanzibar, sasa jumla ya maambukizi Tanzania inafikia 170 kutoka 147 tulioarifiwa hapo majuzi, huku ongezeko la vifo viwili Zanzibar likifanya vifo Tanzania nzima vifikie 7 kutoka vifo 5. Barua hiyo yenye taarifa ya ongezeko la wagonjwa na vifo toka Wizara ya Afya Zanzibar imeandikwa hivi: Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Wizara ya Afya, taarifa kwa umma. Mwenendo wa ugonjwa wa korona nchini tarehe 19 Aprili 2020. Wizara ya Afya Zanzibar inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 23 wa COVID-19 nchini na kufikia idadi ya wagonjwa 58 kutoka wagonjwa 35 ambao tuliwatolea taarifa tarehe 17 Aprili 2020. Kati ya wagonjwa wapya, wagonjwa 21 wanaishi Unguja na wawili wanaishi Pemba. Kati ya hao wagonjwa 21 ni raia wa Tanzania, wagonjwa wawili ni raia wa kigeni, mmoja ni raia wa Ufaransa na mmoja ni raia wa Cuba, na wote wawili wanaishi Zanzibar. Wagonjwa wawili kati ya wagonjwa wapya waliofariki nyumbani kabla ya kuchukuliwa vipimo na kufanya jumla ya wagonjwa waliofariki kwa maambukizi ya korona kufikia watatu. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwemo kuosha mikono kwa maji tiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuahirisha safari za nje na ndani ya nchi zisizo na lazima. Aidha, wizara inaomba wananchi ambao wana dalili za homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vyetu vya afya au kupiga simu namba 190.
Ni vyema mgonjwa mwenye dalili za maradhi haya asijichanganye na wagonjwa au watu wengine, na tuache tabia ya kujitibu wenyewe, kwani kwa kufanya hivyo tutaendelea kueneza maambukizi na vifo vinavyohusiana na ugonjwa huu. Pia vyombo vya habari vinahimizwa kupata taarifa za ugonjwa huu wa COVID-19 kutoka Wizara ya Afya. Ndugu wananchi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na atupe nguvu za kupambana na maradhi haya. Akamalizia kwa sahihi yake Hamad Rashid Mohamed, Waziri wa Afya Zanzibar. Mtazamaji wangu, hiyo ndiyo taarifa mpya ya mwenendo wa ugonjwa wa korona ambayo imetufikia toka Wizara ya Afya Zanzibar, ambayo sasa kwa ujumla inafanya Tanzania kuwa na jumla ya maambukizi 170 na jumla ya vifo 7. Kwa updates na taarifa zaidi, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Hakikisha umesubscribe na pia tafadhali, tafadhali, tafadhali zingatia masharti yanayotolewa dhidi ya ugonjwa wa korona. Mimi ni Ines Kasese wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.